Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo, na wala sio kukutana na Sumbe. Kutana na Yesu leo, utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli, hakuna mahali hajakanyaga, lakini leo ngansha kichuma.
Sasa leo naisha.
Kama si madhabahu, sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
Waebrania sura ya 12
Hebrew 12
na ule mstari wa 14.
and verse 14.
Kama umefika useme amina.
If you're there, say amen.
Biblia inaandika, nasema maneno haya:
The Bible writes and say,
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
take everything for to live in peace with everyone,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord.
Nataka niongelee maeneo mawili makubwa.
I want to talk about two things important.
Tutaanza na eneo la kwanza.
We'll start with one step.
Mungu anatembea katikati ya watu watakatifu
God walks through righteous people
ili kuwatendea mema.
so he can do good to them.
Hata kama hawajui sana utakatifu,
Even if they don't understand much about holiness,
Mungu atawafundisha kupitia neno lake namna ambavyo yeye anavyotaka,
God will teach them His word according to how he wants.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini Mungu anaweka utaratibu wa namna hiyo?
Why God is putting such principle
Kwamba hapana mtu atakayeweza kumuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu,
that nobody will see him without that holiness?
kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Anataka watoto wake pia wawe watakatifu.
He wants his children to be holiness.
Biblia inasema
The Bible says,
Zaburi sura ile ya 16,
Psalm 16,
Biblia inaandika nasema hivi:
the Bible writes and say,
watakatifu walioko duniani
the righteous that's on the earth,
ndio walio bora,
those are the perfect.
hao ndio niliopendezwa nao.
Those are the ones that I'm glory on them.
Kwa hiyo Mungu ameteua watoto wake duniani wawe watakatifu.
So God have pointed his children to be holy on the earth.
Unakuwaje mtakatifu?
How can you be holy?
Ni rahisi.
It's simple.
Unapoziungama dhambi zako
When you repent your sin
na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
and to admit that God is the Lord of your Savior,
Mungu anakusamehe na kukutakasa kabisa.
God forgive you and clean you
Na ndipo utakatifu unakoanzia hapo.
is when the holiness starts right there.
Kwa sababu utakatifu unafanywa na Mungu baada ya kujikabidhi kwa Mungu.
Because the holiness, it's been done by God when you surrender to him.
Watu wengi wamekuwa wakitafuta miujiza wala hawamtafuti Mungu.
Many people have been seeking for miracles, but they're not seeking for God.
Mungu akaniambia nilionye kanisa la Mungu.
God told me to warn the church.
Wanajichelewesha sana.
They've been delaying themselves.
Ndiyo, Mungu ni wa miujiza.
It's true, God is a God of miracles.
Kuna tofauti ya kumtafuta Mungu wa miujiza
There is a difference between seeking the Lord of miracles and to seek for the miracles.
na kutafuta miujiza yake. Ina maana unapotafuta miujiza yake,
That means when you seek for miracle of God,
maana yake haumtaki yeye Mungu, unataka faida alizonazo.
meaning you don't want God. You just want the advantage that he carries.
Kwa mfano,
For example,
watu wengi sana
many people,
wanatafuta hela.
they want money.
ambalo ni jambo zuri.
which is a good thing.
Lakini kwa watakatifu nataka nikufundishe.
But for the righteous, let me teach you something.
Kwa nini watakatifu hawafikii kuwa mamilionea?
Why righteous, they don't come millionaires?
Mungu akishakutawala maisha yako,
When God rule on your life,
kuna kitu kidogo kinachochengaga watakatifu wasiwe mamilionea.
there is something a little bit that goes wrong so that people don't be rich.
Ni pale wanapozitendea kazi habari wanazozisikia zinazohusu money.
Is when they walk on, when they hear the news that it's about money,
Haleluya. Wanaposikia habari ya kwenda kufanya biashara mahali sio mbaya,
when they hear the news to go do business somewhere is not bad.
lakini ni kama kitu ambacho huwa wanamwacha Mungu,
But it's something like they leave God,
wanaondoka na habari ya kusikia.
they go with that news.
Lakini wao ambao wametengwa na Mungu
But those who have been separated from God,
hawataki kusikia kutoka kwa Mungu,
they don't want to listen from God.
hawataki kuthibitisha maneno hayo kutoka kwa Mungu.
They don't want to assure these words from God.
Wanaona kana kwamba Mungu atachelewa.
They see as if God will be late.
Tukimsubiri, na wakati nimeambiwa niende Zambia ama Kongo na kuna mali,
If we wait on him, and I've been told to go to Zambia or Congo, and there is wealthy,
kwa hiyo nikichelewa hapa basi nitakuta mali hizo zimeshaisha.
if I be late, I'll find that everything is gone.
Na wakati wewe ni mtakatifu, nini cha kufanya ili fedha isikuteke?
And you're the righteous. What to do so that money cannot slave you?
Ukisikia habari, iwe ni ya fedha, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kazi, unachotakiwa jue wewe umetengenezwa, umefanywa kuwa mwana wa Mungu.
When you hear the news, if it's about money, if it's about business, if it's about work, what you're supposed to do. Remember, you have been made to be a son or a child of God.
Angalia mtoto yoyote wa nyumbani kwako
Look at any child of your own home
ambaye anaweza kuanza safari ya kusafiri kwenda mbali wakati hajakuaga wewe mzazi.
who can start his journey without telling or informing you as a parent.
Yule mtoto utamtafsirije?
How will you translate that child?
Utasema huyu mtoto hana nidhamu.
You say this child is not obedient child.
Kwa nini unaondoka kwenye boma hujaniaga?
Why will you go from the home without telling me?
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Ndivyo ambavyo watoto wengi wa Mungu wa kiroho
That is the same way of the children of God.
wanapotamani kufanikiwa
When they wish to be prospered
na wanalitumia jina la Yesu Kristo, lakini hawana Yesu Kristo.
and they use the name of Jesus, but they do not have Jesus Christ.
Haimaanishi hawana Yesu ndani yao, hawana kibali chake kwenda walikokwenda.
It doesn't mean they don't have Jesus in them. They don't have his right to go where they want to go.
Laiti wangejua mambo haya,
Only if they knew about these things,
utajiri na heshima naam viko kwa Mungu aliye hai.
respect and wealthy, it belongs to God.
Na Mungu anataka kumtajirisha kila mtu kwa namna yake,
And God wants to make everybody prosper
sawa sawa na mapenzi yake, jinsi anavyompendeza.
according to his own reason, according to the person.
Mungu ambaye anafungua watu na mapepo,
God who deliver people from demonic,
anafungua watu dhidi ya magonjwa na mauti.
he deliver people from disease and death.
Mungu huyo unaweza ukatembea naye akawa ni fedha ya thamani kwako.
The same God, you can walk with him and can be the gold for you.
Anageuka Mungu anakuwa uchumi wako.
He can turn to be a God and he become your income, your economic.
Maana yake anafanya njia
The meaning he makes a way for you to be prosper.
kwa ajili ya wewe kufanikiwa, kama anavyofanya njia kukupa wazo lake,
Like how he do the way to give you his ideas, to give you his understanding.
kukupa akili yake. Maana anasema mimi ni ufahamu,
Because he said, I am understanding.
mimi nina nguvu.
I have power.
Kama Mungu huyo huyo aliye mwokozi wako, unapomtegemea anaweza kukupa ufahamu wa kukusaidia mambo fulani.
If the same God who is your savior, when you depend on him, he can give you awareness to help you on some things.
Utaona wakati ukiomba
You see when you're praying,
atakwambia anza kufanya kazi hii.
tell you, start doing this job.
Na wakati watu wengine kibinadamu wanaweza wakawa wanakimbilia kama kwenye migodi mfano,
And when other people, many people are running to go to the mining or to certain business,
ama kwenye biashara fulani mfano, na unaona wanaenda ni kama wanafanikiwa.
and you see them going and it's like they're being prospered.
Lakini wewe uliye mtakatifu
But you as a righteous person, when you go Before God,
ukikaa mbele za Mungu unaona nakwambia fanya jambo hili, ni kama haliende kwa wakati, ni kama halivuti mbele ya watu wengi, lakini kadri utakavyofanya, utakapoanza kufanya, ndipo Mungu naye anaanza kuwekeza kwenye hicho.
you see telling you do this. It's like he doesn't go with the time. It's like he doesn't have attraction to people. But as long as you do it, when you start doing it, is when God begins to come and invest to that thing.
Anapoanza kuwekeza, baada ya muda, kwa sababu neno lake ndilo analoliangalia lipate kutimizwa,
And we start to invest, after some time, because he looked to his word so he can fulfill it, after some time, you see people be attracted to that.
baada ya muda unaona watu wanavutwa kwa hicho. Kwa nini?
Why?
Yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji.
Because he is a starter and accomplisher.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen.
Ndio maana tuko hapa, Mungu anatoa maarifa.
That's why we are here and God is giving us.
Sasa Mungu ananiambia sio kila mtu anayekuja hapa ni mgonjwa.
Knowledge. God is telling me not everybody comes here is a sick person.
Wengine wanahitaji hekima yangu,
Some, they just need my wisdom because they love me, but they don't know how to be prospered.
maana wananipenda, lakini hawajui namna ya kufanikiwa. Ikifika saa ya kutafuta fedha,
When it comes to this time to search for money,
saa ingine wanatumia tu maandiko yanayosema
sometimes I just use this word:
tumieni akili kama ipasavyo, ila msitende dhambi.
use your mind as you can, but do not sin.
Kwa hiyo wanatumia akili zao za darasani,
So they use their academy understanding.
wanatumia uelewa wao kwa sababu wanafahamiana na watu fulani.
They use their own understanding because they understand some things.
Ni jambo zuri, sio dhambi, lakini unaweza ukachelewa maisha yako, kwa sababu kila mtu Mungu amemwandalia njia yake ya kufanikiwa.
It's a good thing, it's not a sin. But you may be late in your life. Because everybody, God have prepared a different way to be successful.
Hebu sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu akaniambia watu wengi wanatafuta miujiza, hawanitafuti mimi Mungu.
So God told me many people want miracle and not me, God.
Lakini kama unamtafuta Mungu leo, Mungu amekupa maarifa kutoka sasa.
But if you are seeking for God, God have given you wisdom from now on.
Utapoanza kuomba mahali hapa na utakaporudi, naona watu wengi ambao wanaenda kufunguliwa njia zao za kupata fedha nyingi.
And when you start to pray this, when you go back, I see a lot of people that their ways will be opening to have money.
Kuna wamama wenye vilio kwa ajili ya watoto wao.
There are women that are crying for their children.
Kila mama ambaye ana mtoto wake,
Every woman with their child.
ambaye mtoto wake ana mateso kwa namna moja au nyingine, ama anasumbuka,
When your child is suffering for any reason,
iwe ni kwa magonjwa
if it's sickness,
ama ni tabia mbaya tu imemkuta huyo mtoto,
if it's bad manners that the child has,
ama amepotezwa na maadui. Lakini naona wamama wengi wenye vilio
but I see a lot of women crying,
na wanalia kwa ajili ya watoto wao.
and they're crying for their children, the lower stomach.
Mungu ananiambia watoto wenu wengi wamefungwa na adui.
God is telling me a lot of your children are bound by the enemy.
Wengine wamevalishwa tabia za adui,
Others have been given the enemy's habits.
hawasikilizi wazazi wao,
They do not listen to their parents.
na wengine wamepigwa na magonjwa
And others are sick.
na hata hujui utafanya nini.
And you don't even know what to do.
Na Mungu amekuona kwa sababu umekuja unamtaka yeye.
God has seen you because you're here seeking for God.
Shika tumbo lako.
Touch your lower stomach.
Na kutoka sasa, e Bwana, adui aliyefunga fahamu za watoto hawa,
And from this moment, Lord, the enemy who's bound these children mindsets,
aliyeshindana na uzao wa mama huyu,
who has been competing with these children, when he wanted to destroy these children from this moment,
aliyetaka uzao wa mama huyu haribike na familia yake, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo,
in Jesus' name, bound.
unapomfungua huyo mtoto, unafungua na mzazi huyu.
And when you set this child free, and you're setting this parent lady, this parent, the bitterness is leaving this woman.
Uchungu unaondoka kwa mzazi huyu, unaachilia nguvu ya kufunguliwa.
You are releasing God to set them free.
Naita huyo mtoto, nafungua ufahamu wake.
I call this child. I release his mindset.
Shetani, achilia watoto hawa.
Devil, leave these children.
Shetani, achilia fahamu za watoto hawa.
You devil, leave this mindset. Leave these children mindset.
Achilia fahamu za watoto wao.
Leave these children wherever it may be.
Hata kama yuko kwenye makundi mabaya, amejiunganisha na makundi mabaya,
Even if they're in bad groups. He has got together with bad groups.
makundi ya ulevi, na mkomboa huyo mtoto, na mkomboa huyo kijana, na komboa uzao wako, na utenga na makundi mabaya.
The groups of drunk, groups of drunkards. We're setting this child free. I'm setting this child free. I release this child. I separate you with bad groups.
Baba, asante maana unakumbuka uzao wa watu hawa.
Father, thank you because you remember our children.
Na wafungua wakafanya sawa sawa na mapenzi yako.
I set them free to do exactly what you will.
Na wafungua wakumbuke wazazi wao.
I set them free to remember their parents.
Walikuwekea beria.
They put a barrier ahead of you.
Wakasema utakuwa mtu wa mateso.
And they said you will suffer.
Na kile unachong'ang'ania wanasema hautafanikiwa.
And whatever you're trying to do, they said you will not succeed.
Bwana ananiambia nikanushe kwamba utafanikiwa.
God is saying that you will be succeeded.
Bwana ananiambia nikanushe hiyo roho ivunjike.
God said that spirit will be broken.
Bwana ananiambia nikanushe hiyo roho iondoke.
God is telling me to do not agree.
Hiyo roho ya uhalali iondoke kwa jina la Yesu.
That spirit to leave you in Jesus' name.
Unafunguliwa ufahamu wako.
Your mind has been set free.
Wamenena wakasema kwenye biashara yako utakuwa mtu wa kutupwa, maana yake fedha hautaikamata.
Business. They utter in your business to say that you will never, never get money.
Mungu anaambia nikanushe hiyo.
God is telling me to leave that.
Na nguvu kubwa inatokea juu yako.
And the power of God is coming upon you.
Unafunguliwa biashara yako.
Your business has been set free.
Unatengwa na maneno mabaya ulionenewa ya kichawi.
God is separating you from the bad words, from the witches.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, the living God. Marriage.
Ninaona watu waliotengwa kwenye ndoa zao kwenye ulimwengu wa roho.
I see people that have been separated in your marriages in the spiritual realm.
Na wamenena faraka juu ya ndoa yako.
And they spoke, they separate you. They speak bad words.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' mighty name.
Nakataa hiyo roho ya kuwafarakanisha. Faraka ya ndoa.
Quarrels in the marriage.
Get out.
Ondoka, toka.
Ninaona giant jini.
I see a giant spirit.
Wewe jini uliooa ndoa hiyo.
You evil spirit. You demon.
Wewe jini, jini Maimuna.
You demon. You demon Maimuna.
Yes. Yes.
Ndio.
Jini Maimuna kule nyuma.
Maimuna demon at the back.
Lilokalia kiuno chako. Wewe jini Maimuna, na kuamuru achilia ndoa hiyo.
You demon Maimuna. I command you, leave that marriage.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu mwingine ameoa jini.
There's one that is married to a demon.
Usiku linajifunua kama mwanamke wa ndoa.
At night it comes like a woman, like a married woman.
Limekaa kwenye sehemu yako ya kizazi.
It is seated on the private area
Limekaa kwenye sehemu yako ya kizazi.
in your womb.
Nasema na jini lilokaa kama ndoa.
I speak to the demon that is sitting as a marriage.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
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 Everywhere.
Popote pale.
Ninaona kuna mtu ambayo yale majini yalipoingia yakampa tabia mbaya.
I see someone, when those demons came to you, they gave you bad behaviors.
Yamempa tabia mbaya.
They gave you bad behaviors.
Tabia ya kulawiti.
The habit of molestation. The habit of molestation.
Tabia ya majini ya kulawiti. Get out.
Toka.
Kila mahali.
Everywhere.
Hizo roho zilizoshika ndoa yako,
That spirit that is holding your marriage, that is holding your manhood,
zilizoshika ujana wako, zilizoshika sehemu zako za siri,
is holding your private parts.
kwa jina la Yesu,
In Jesus' name.
zimekuletea mikosi.
It's brought you bad luck.
Wewe ambao hujaolewa au kuoa,
The one that you're not married or get married,
kila unapokubaliana na binti au kijana,
whenever you're agreeing with a man or a boy or a girl,
baada ya muda nakuta faraka inatokea,
after a time, then there's quarrels.
kwa sababu lilo jini limekupenda
Because that demon is in love with you.
na linajifunua kwako, lina wivu, linataka kukumiliki wewe,
And it reveals itself because it's jealous. She wants to take over you.
na kila wakati nakuletea mawazo mabaya.
And every time it brings you bad thoughts.
Haribu hiyo roho,
Destroy that spirit.
haribu hiyo roho kanisa.
Destroy that spirit, church.
Achilia moto kwenye kiuno chako,
Release fire on your waist.
achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto wa Roho Mtakatifu,
Release fire of the Holy Spirit. Release fire of the Holy Spirit.
maana inazuia mpaka kupata mimba. Yes, linakuchanganya siku zako.
It confuses your periods.
Hilo ni jini limekaa kwenye kiuno chako, na kutenga na hayo majini,
That's a demon that is in your... I separate you with these demons.
na kutenga na nguvu za giza, na kutenga na mateso
I separate you with evil spirits and dark powers. I separate you with sufferings.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wewe uliye na mateso kuanzia kwenye kifua chako mpaka na tumbo na kiuno mpaka na miguu,
The person that you have, you're suffering from the chest to the waist, to your stomach, all the way to your feet.
Mungu anakuponya.
God is healing you.
Jesus mighty name.
Yes.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kukomboa fahamu za watoto wa watu wako.
for setting your children free.
Patrick Mugambi, mimi naitwa Patrick Mugambi, ni mzaliwa wa Kenya, Kitengela.
Ndio. Ndio.
Kwa leo nimeona kazi ya Mungu ikifanyika.
Ndio.
Nilikuwa nimefungana mafua kila mahali. Wakati uliomba ukasema kuna mtu anafunguliwa, nikasikia imefunguka.
Ukasikia imefunguka.
Imefunguka.
Kwa hiyo uko huru sasa.
This is Mr.
Oh.
Patrick from Kenya. He said when he came here, he was feeling heavy and flu. But as soon as the man of God said, "You're released," he felt the release right away.
Wakati ulikuja raundi ya pili kuniguza, sikujua kuliendaje.
Ukujua uliendaje?
Nikatoa kikohozi na nikaanza kutapika.
How do you feel now?
Mungu nafikiri ameshafungua njia zangu. Nilikuja huku na shida nyingi sana za hela, za nini.
Oh.
Gari inaharibikia barabarani, lakini nawaambia kwa Sumbe tunafika.
He's saying that he came here with a lot of problems, but he believes that God has healed him because the second round that the man of God touched him, he did not even know what happened. His church, he started vomiting a lot, and now he feels like he's set free. And then his car on the way here to church broke down. But he told them that today we're going to Sumbe.
Oh. Sasa Mungu akakufanyia kila jambo ambalo alikuwa ni hitaji lako.
In the border because he had flu.
Mungu akubariki.
They thought maybe they will say that he has COVID, but God made a way for him.
Na uende na uzima huu. Baba, asante kwa sababu ya fadhili zako.
And they let him through.
Natokea Dar es Salaam, naitwa Gabriel. Nilitengana na mke wangu kwa muda wa miezi 10.
Oh.
Na baada ya kuanza kuhudhuria hapa wiki iliyopita na kuanza kuambia kuna swala la usamehevu, ilibidi nimwite mke wangu jana.
Kwa hiyo wewe ulikuja wiki iliyopita kwenye maombi hapa na kwenye ibada.
Ndio, yes. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo ukamwita mke wako ambao mlitengana naye akaja.
Ndio, amekuja sasa hivi, yuko pale.
Kwa hiyo huo ni muujiza.
That's a miracle.
Mmetengana na
The man is separated with his wife for the past 10 months, but he's been here twice. This is the second time that he's here. Stuff like that.
Yuko wapi mama?
Where is your wife?
Nimekuja hapa kwa sababu ya kwanza, kutokana na mahubiri ninayoyapata hapa, imebidi nirudiane na mke wangu kwa sababu kule tulipokuwepo palikuwa panatutenganisha kwa mahubiri mengine.
I came here because of the sermons that I get through Vuka Yordan that I decided to get back together with my wife.
Kwa hiyo unamrudia mke wako.
Ndio, namrudia mke wangu.
So you are getting back together with your wife.
Aliyekuwa amemkataa mwenzake mwanzo ni nani?
Who left the other one?
Ni mimi nikihisi kwamba mke wangu ni mshirikina, lakini si kweli.
I am the one who left my wife thinking my wife is doing witchcraft.
Lakini umegundua sio kweli.
Ndio, lakini nilipokuwa naabudu palikuwa panaonyesha huyu ni mshirikina na hastahili kukaa na mimi.
No.
When he was worshiping, he always saw that his wife was dealing with witchcraft and she was not deserved to be with him.
Hebu njooni hapa, njooni hapa. Njooni hapa.
Please come up here.
Unakumbuka wakati napoomba,
Do you remember when I was praying?
wakati naomba, nimeomba muda mrefu juu ya ndoa zilizotenganishwa na majini
I prayed for a long time regarding the marriages that have been separated by demons,
kuliko muda wote niliowahi kuomba.
more than any other time that I have prayed before.
Kila mtu anayekuja hapa Mungu anajua tatizo lake.
Everyone who comes here, God knows your problem.
Mami, jina lako nani?
Lady, what's your name?
Naitwa Georgia sasa.
Umemsikia baba alivyosema?
Did you hear your husband?
Mlitengana kwa muda gani?
Ni ule muda aliotaja, yani alishtukia tu akanipiga bila sababu, kachukia, yani mwenyewe kazila kaamua kuondoka kwenda kwenye nyumba, kukaa kwenye nyumba yetu nyingine, akaniacha mimi na
How long were you separated?
Akakuacha.
watoto, ananiambia mimi mchawi, sijui mshirikina. Kama
Na kweli wewe ni mchawi?
hapana, sijawahi kufanya chochote.
No.
Yani sijui tu yeye mwenyewe aliingiliwa na nini.
Ni kilichompata. Unajua, ngoja nikwambie. Umesikia kitu alichosema mume wako?
Do you hear what your husband said?
Amekuja kugundua madhabahu aliyokuwepo ilimchanganya.
He came to understand the altar that he was in was confused him.
Msamehe mume wako.
Forgive your husband.
Kwa kuwa Mungu amemfanya aelewe.
Because God helped him to understand.
Nataka nikwambie,
I want to tell you this.
si kila madhabahu
Not every altar
ambayo ni ya Mungu, japokuwa ziko madhabahu safi za Mungu,
that is of God. Even though there's a lot of altar that's of God's.
na kwa sababu Mungu amekufundisha wewe mwenyewe,
Because God taught you by himself,
naomba uipende familia yako.
please love your family.
Mke wako wala hana ushirikina wote,
Your wife has nothing to do with witchcraft.
walikuchanganya wewe.
They confused you.
Mimi kule nilikuwa najitolea, nilijitolea zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya kuweza kutengeneza kanisa. Lakini mwisho wa saa nilisakiziwa kesi za ajabu mpaka nikaondoka na nikaambiwa nije Arusha.
The man is trying to explain that from the altar that he was serving, he used to serve God. He gave his money to support the ministries, but they have raised bad issues about his name.
Unaona Mungu anavyopenda watoto wake?
You see how God loves his children.
Kwa kuwa walikufunga kimadhabahu
Because they bind you with their altar for their own things that they know.
kwa mbinu wanazozijua, utakaposhika hii madhabahu iliyo hai hapa,
When you touch this altar that is the living altar,
ndio natenganishwa na hiyo madhabahu.
that's when you'll be separated from those altars. That means
Adui anapokufunga kimadhabahu kwa kuwainua watumishi wake kama watumishi wa Kristo, lakini ni waadui,
when the enemy bound you in the altar for raising the servants, and they pretend that they're the servant of God, but they're the servant of the enemy,
Mungu atakachotaka atakupeleka kwenye madhabahu iliyo sahihi.
God will take you to the right altar.
Na akikupeleka kwenye madhabahu sahihi, anaenda kukutenganisha na ile roho ambayo ulipata kwenye madhabahu ambayo ilijifanya kama sahihi.
And when God brings you to the right altar, God is separating you from that altar that they pretend that they are the altar of God, but it was not the altar of God.
Ndicho itakachofanya kwa huyu baba, na ndio kitafanyika kwako.
That's what is happening to this man. And that's what is happening to you all.
Kukuhakikishia kwamba mke wako hakuwa mshirikina, alichanganywa na hiyo madhabahu.
To prove to you that your wife was not a witch, let your wife touch this altar.
Angalia mke wako atashika hapo. Shika hiyo madhabahu.
Touch the altar.
Mke wako hana ushirikina
Your wife does not involve herself with witchcraft or any other bad habits.
wala hana tabia yoyote mbaya. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Nenda ukakaa hapa. Njoo mwanaume. Shika hapa.
Touch the altar.
Katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshikwa nafsi yake na madhabahu aliyo sio sahihi,
Anyone that his soul is bound with the altar that is not right.
awaye yote aliyeshikwa kwenye madhabahu kupitia fedha yake,
Anyone that is held bound with the altar with their money, with their offerings, money.
kama walienda ukatoa sadaka kwa nia nzuri, lakini nia yao ilikuwa kukukamata wewe nafsi yako,
If you went and took your offering good-hearted and then they grab your soul, they bound your soul,
lengo kukukamata maisha yako,
so that they can grab your life, your blessings.
baraka zako, tafadhali kutoka sasa katika jina la Yesu, Mungu anakutenga na hiyo roho.
From this moment, in Jesus' name, God is setting you free from that spirit.
Ni sasa.
It's now.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Oh, hug your wife, hug your wife.
Mkumbatie mke wako, mkumbatie mume wako mami. Oh.
You can see the power of God. God is restoring their marriage.
Amen. Amen. Nendeni kwa amani. Mbarikiwe sana.
Nimemwacha, nimemwacha Rita.
Wewe nani?
Simtaki, simtaki, ameharibu kazi zangu, ameharibu kazi zangu. Kila siku ni kuomba tu, ameniharibia kazi zangu.
Wewe nani?
Mimi nilikuwa mtumishi wake, eti mimi nikaa nasimama madhabahuni, kumbe huyu Rita anampenda Mungu, mimi sijajua vizuri, nikaa napokea sadaka zake, lakini mtoto ana sadaka za moto zimenikomesha, nimerudisha mali zake, sitaki hata moja. Huyu Rita
Kwa hiyo wewe ulikuwa unajifanya mtumishi uliyemkamata huyu Rita.
mimi nilikuwa mtumishi wake.
Ni wa Mungu aliye hai au ni wa shetani?
Nilikuwa nimeshika mengi. Oh.
Sema vizuri. Ilikuwa mtumishi wa upande gani?
Mimi ni mtumishi wa nguvu za giza.
Oh.
Oh, nimemtesa Rita.
Sasa ndio ukashika uchumi wake.
Rita. Nikavuruga uchumi wake. Elimu yake anayo, mtoto ana akili huyo sijai kuona. Akili yake nikaivuruga vuruga.
Sasa hapo umekaa wapi?
Oh, hapa nilipo kwa Rita.
Nimekaa kwenye akili yake kwa sababu ana akili sana Rita.
Kwenye akili yake. Kwani
Nimekaa kwenye akili yake, lakini namwachilia, usiniguse, usiniunguze.
nitazame.
Look at me.
Nitazame. Bye bye. Bye bye. Kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi.
That was the evil spirit being manifesting from this lady and the man that was claiming to be a servant of God but was not a servant of God. That get up, you're free.
Inuka mama, uko huru.